Niko hapa mu cadre ya mission officielle ambayo nilianza yapata sasa wiki na nusu. Nilianza huko Fizi ambapo nimefanya mamitingi mingi populaire zaidi ya 10 na mliona raia yote ilikuwa shamra shamra. Hapa napitia Uvira ambapo tumeamua kukutanana na wanotable kuambia message. Message yetu iko simple, ni kwamba nchi yetu inavamiwa, na kama nchi yetu inavamiwa, sisi kama raia tunapasha changia juu vita havikuwaki vya mtu moja, vita vinakuwaka vya watu wote. Kwa hiyo niliwahimiza wawe kimoja, hatuwezi kuweza vita kama hatuko kimoja. Niliwahimiza pia wakuwe naishi mcohesion, communauté zote zenye zinaishi hapa Uvira waishi mcohesion na watume watoto kusaidia FARDC, wa watume kwenda kusaidia FARDC. Kwa hiyo ninao furaha ya kuambia kwamba wamenisikiliza na kuna mipango mbalimbali labda tutatoka kuisema hapa ambayo tumekamata kwa pamoja ili tukomeshe kabisa hii vita na tuirudishe kwenye imetoka. Neno ingine ya muhimu niliweza na hapa na profite na maike yako, niliweza kuambia wa membre ya ma différentes communautés venye viko hapa. Hapa tunakuwa na makomunote mbalimbali ambazo zilikuja kwenye mkutano. Tunakuwa na Wavira, tunakuwa na Wafuliru, tunakuwa na Banyamulenge, tunakuwa Warundi, Wanyindu, tunakuwa na Wafuliru, Wabembe, Babwari, bref kabila zetu zote kupitia mutualité zao zilitika wito na ziko hapa. Niliwaambia kwamba tusidanganyike na cible, tusidanganyike na cible, tusianze ile yenye tuko naona ku watoto wa moja wazalendo wapotovu wanaanza kutafuta mutu eti huyu ni Mrundi, huyu ni Mnyamulenge. Mnyamulenge wala Mrundi sio adui. Adui yetu ni Rwanda, adui yetu ni serikali ya Rwanda, adui yetu ni M23. Ukweli ni kwamba kunakuwa wengine watoto wetu wapotovu ambao wanakuwa na tupiganisha ngambo za haut plateau na moyen plateau, sehemu za Minembwe. Wale wanakuwa ni waadui, fo kuwaita vile gisi walivyo, ni wale wa Twiganeo, ni wale wa Androide na ni wale wa Red Tabara. Wale ni watu ambao wako na nia ya kusapoti wale ambao wanakuja kule, na unajua kwamba meme M23 iliweza sema ina watu wake kule, inalomba hii makomunote yote yenye kwa hapa wawe na courage ya kudenonse watoto wao wenye wako na pigana contre mainteret ya republique. Kama kuna Muvira iko kule, inabidi communauté ya Wavira imutapike, ijidesolidarize na yeye. Kama kuna Munyamulenge wajidesolidarize. Ndio maana tumekubaliana ya kwamba baada ya mimi kurudi Bukavu kupana ripoti yangu kwa mheshimiwa Liwali, wataweza kukutanana ili wafanye declaration. Mais kwa sasa tusipatie ennemi discours, tuanze kamatana sisi kwa sisi, tutakuwa tuko nafanya njama ya kuingiza adui hapa, bali umoja wetu, upendo wetu utatufanya tuendelee, kwa sababu bila mshikamano hatuwezi, kwa sababu kwa sasa hivi kabila zote ziko na kufa. Jana tu kuna officier superieur colonel alikufa ku front wa Kinyamulenge, alikufa ku front anapigania republique nchi ya Kongo. Unaona? Kwa hiyo hakuna nia uone Mnyamulenge hapa njoo uanze kumsema adui. Hapana, Wanyamulenge wote sio adui. Kuna wale ambao ni wapatrioti, kuna wale ni wazalendo na wanapigania nchi. Usione Muvira useme huyu ni adui. Usione Mubembe useme huyu ni adui. Hapana. Tusidanganyike cible. Cible yetu tunajua kwenye iko. Na tunapofanya hivyo tunakuwa tusaidie republique. Kusaidia republique ni kupiganisha ile cible. Kwa sababu Rais Felix Tshisekedi anaprêche cohésion. Mutuba yake analomba le vivre ensemble, watu wakuwe unis, wakuwe pamoja na washikamane na wakuwe kimoja kwa kupiganisha adui.